Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, PFUNK Majani ameamua bwana kuwajibu mashabiki zake hapa baada ya kuwa ametoa hongera sana kwa Paula pamoja na MARIOO na kuwapa baraka zake kama baba kwamba bwana wakaishi salama, walee mtoto wao salama katika malezi yaliyo bora na salama. Unaona bwana, so I'm sure manake ametoa baraka zake kwao, ambako amekuja na kuwaposti hapa na kusema kwamba hongera sana to my daughter Paula na MARIOO, may you be blessed with a beautiful health baby girl. Hasa kwamba may Allah give you strength and wisdom as parents. Unaona bwana, so hapa anasema kwamba bwana Mungu akawabariki mpate mtoto mzuri mwenye afya tele, lakini pia Mungu awape nguvu na busara kama wazazi. Unaona bwana. Sasa kuna shabiki hapa mmoja ambaye amekuja na kumwambia PFUNK Majani kwamba hivi PFUNK hapashi kiporo kwa Kajala Masanja, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi walikuwa nakizungumzia sana kwamba PFUNK Majani inawezekana anapasha kiporo kwa Kajala Masanja, lakini PFUNK ameweza kukataa hilo swala. PFUNK ameweza kukataa hilo swala kwamba hapana, yeye bwana hapashagi kiporo kwa Kajala Masanja. Kataa, ameweka wazi kwamba hapana, yeye hapashi kiporo kwa Kajala Masanja, ambako huyu shabiki anajiita Sonda TZ amekuja na kumwambia kwamba hivi Majani hupashagi viporo kaka, hupashagi viporo kaka. Majani akamwambia kwamba hapana. Akaweka emoji za kucheka alafu akasema hapana. Yakaja akasema uchokozi huo, kwa sababu kwamba aisee, kwa sababu kwamba Majani nimejibiwa leo na star jamani. Yakaja akasema kwamba tunapigwa hapa, Majani anapashaga bwana. Yakaja akasema anakulaga bila kupasha. Yakaja akasema kwamba eti umejibiwa na star, kwani star hafai kujibu mtu jamani? Anasema kwamba hilo ni jina tu, ila ni binadamu kama wewe. Sema kuna sehemu mmezidiana, ndio maana umesema star. Huyu akaja akasema kwamba jamani bwana, Majani bwana, wise man. Yakaja akasema kwamba wewe pipi kwani. Yakaja akasema pia kwamba unajielewa, anajielewa huyo. Sio bora mwanaume huyo, ni mwanaume bora. Akasema kwamba hongera sana. Yakaja akasema fara sana wewe. Yakaja kwamba du, watu mna maswali ya ajabu. Akasema kwamba hapana da. Yakaja akasema pia kwamba ila people, akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Lakini pia kuna huyu hapa ambaye amekuja na kumwambia kwamba Baba Paula hapa atupige ng'ombe 500 lakini pia na milioni 300 tu basi. Majani akasema hapana, tuwape blessings, hiyo tu inatosha. So manake Majani hana shida ya kupokea mahela mengi kutoka kwa MARIOO. Anasema kwamba yeye awape blessings tu, basi inatosha. Hakuna haja ya kupigia mapesa mengi, mahela mengi, inakuwa ni kama kumkomoa MARIOO. Naona bwana. So anasema hapana. Huyu akaja akasema kwamba du, kabisa brother, kikubwa Mungu awabariki kwa kadri ya mapenzi yake. Unaona bwana, mambo ya mapesa mengi haifai. Kwa sababu kwamba Baba Paula, Mungu akubariki sana na uzao wako uone hadi vitukuu. Yakaja akasema kwamba we jamaa, Mungu akutunze sana ise, sikutegemea kama una busara kiasi hiki. Mwingine akaja akasema hongera sana MARIOO, ila umepewa baraka zote na wazazi, ila jitahidi sana mfunge ndoa, usiishie njiani. Omari, wewe ni kijana uliyetulia, umepata binti mrembo mtulivu, kazi kwako. Yakasema kwamba MARIOO, take care of Paula. Anasema she is a young first time mom. Anasema kwamba oh, you will need to be very patient with her after delivery. Lakini pia hapa akaja akasema kwamba thanks MARIOO. Anasema unapakua mzigoni bila kutoa mahari. Anasema kwamba ulishampa mama yake mahari nini? Lakini pia Paula akamwambia kwamba thank you papa, love you. Majani akamwambia kwamba love you too. Huyu akaja akasema kwamba unapendwa sana Paula, hongera sana. Sema wewe umebarikiwa kwa sababu unapata support kutoka kwa wazazi wako.
Kwa sababu kwamba Paula unaombewa mema na watu usiowafahamu. God bless you Paula, wewe you are very strong. Mungu akulindie binti yako anayekuja. Wengi walitegemea kukuona ukilia, ukililia mtoto katika miaka ya uzeeni, lakini Mungu wako ni mkubwa, amewaaibisha. Wapo pia waliotegemea kuwa utatoa mimba, lakini Mungu akakupa moyo thabiti wa kushinda majaribu. Love you Paula. Bwana bwana. Lakini pia huyu akaja akasema kwamba I wish baba yangu angelikuwa na upendo kama wako. Akaja akasema maneno mazuri sana dada, barikiwa mno. Huyu akaja akasema pia kwamba Majani baba akifungua moyo hakiharibiki kitu hata iweje. Anasema kwamba soma Mwanzo 49 Yakobo alivyokaa kikao na watoto wake na kutamka aliyoyatamka, wengine baraka, wengine laana. Halafu fuatilia Biblia yote uone yaliyowapata watoto hadi vitukuu vyake. Wewe ni baba bora sana, barikiwa. Yakaja akasema kwamba wise man, mkono ukichafuka haukatwi, unaoshwa tu na maisha yanaendelea. Allah kubariki, bariki familia yako Majani. You have a beautiful daughter Paula. Sudi Brown akaja akasema wazazi hawachanagi, one love. Lakini pia huyu akasema kwamba hivi Majani hupashagi kiporo kaka? Majani akasema hapana. Huyu akaja akasema kwamba babu Paula, babu Paula hapa tupige ng'ombe 500 na milioni 300 basi. Unaona bwana. Majani akasema kwamba hapana, tuwape blessings tu, hiyo inatosha. Yakaja akasema kabisa brother, kikubwa Mungu awabariki kwa kadri ya mapenzi yake.